Ondoka na mtoto ambaye hajatahiriwa. Akifika njiani Mungu akaamua kumuua. Ndio Sipora akachukua jiwe mwanamke, akakata kovi la mtoto wake, akamwaga damu, akasema wewe ni bwana harusi wa damu. Ndio Musa akasababu. Hata Musa angekufa. Kwa sababu gani? Musa anataka kuingia katika vita na yeye atafanya agano na Mungu. Bwana apewe sifa. Ndio manake tulipata watu walikuwa wa Mungu wazuri, wachungaji walianza vizuri, wakamaliza vibaya. Why? Waliingia kwa madhabahu. Kumbuka kwenu hakuna pastor. Kumbuka kwenu hakuna mtu amewahi tabiri, hakuna mtu amewahi fukuza pepo. Mapepo yaliwakalia yakakalia mpaka baba yako, yakakalia mpaka mama yako. Sasa wewe umekuja hapa Nairobi, liswa, liswa. Mapepo inasimama inauliza, umetokea wapi? Na wewe ni nani? Oh, inasema umetufukuza leo, tutakupata kazini. Halo? Umetufukuza hapa, tutakupata kwa mke, tutakupata kwa watoto. So unaenda kazini mambo inakaa. Ndio maana unaona kuna watu wanamtumia mkia Mungu, lakini biashara zao zimekaa kama mawe. Watu ni waombaji, lakini maisha wanakaa ni magumu. Why? Altars of the family ziliinuka kwa challenge. Leo unayenisikiliza, na kuomba tu, najua uko na pasta wako, niruhusu tu nikuweke kwenye madhabahu ya Kristo Yesu, na Yesu aondoe kila jina linalotawala kwenye maisha yako na akupe jina lingine. Nisikilize ndugu yangu, uko na miaka 45, uko na miaka 30, jiulize swali. Hapa Nairobi watu wamefanikiwa, wamenunua mashamba, wamenunua magari, wako sawa. Uko Nairobi hata kukula ni shida. Sasa tofauti ya ushago na Nairobi ni gani? Chenye uko hapa si unaongojea siku ya kukufa? I'm sorry to tell you the truth. Unajua unaweza kunilalamikia the truth. Unakuwa hapa Nairobi unaendelea kusema hivi, siku moja nitafanikiwa, siku moja nitafanikiwa, siku moja nitafanikiwa. My friend, you are cheating yourself. Let me assure you and I open your mind. Mama yako alikuwa anaamini hivyo, siku moja atafanikiwa. Akazeeka akakuachia kuamini. Akasema wacha mtoto wangu nisomeshe yeye, labda atakuja kunisaidia. Na wewe umekaa mkubwa, umeamini mpaka umechoka. Tena umepeleka watoto shuleni, umewaachia kuamini. Watoto wangu wasome wakuje kunisaidia. So mnaendelea kuamini. Hakuna kitu kama hiyo. Let me tell you the truth. Ile roho iliyokuwa kwa wazazi ndiye ameambukiza ndani mwako. Ni lazima utafute mtumishi wa Mungu aliye na madhabahu makubwa aweze akabadilisha ile roho iko nyumbani. You cannot give what you don't have. Sometimes naambia watu hivi na wanasema ya kwamba pastor ni kama pastor wewe uelewi. Ati naenda nyumbani kwetu niende kutemewa mate nipewe baraka. Mama, you are cheating yourself. Wanaenda kukumwagia maziwa tu ya ng'ombe. Mama yako hakuwahi fanikiwa kwenye maisha. Hata akumwagie hiyo mate, atakumwagia mate ya kuishi miaka mingi vile aliishi miaka mingi, lakini hawezi akakupa gari kwa sababu yuko kwenye anga yake. You cannot give what you don't have. Soma Act of Apostles chapter number 3 verse 2. The Bible says Petero na Yohana wakawa wanakwea kwenda hekalu masaa ya saa 6 kuomba. Kulikuwa na mtu kiwete tangia tumboni mwa mama yake. Wakati walipomwangalia ule mtu alitazama apewe kitu, lakini Petero akasema tutazame sisi, mali na fedha sina, exclusive. Akasema mimi mali na fedha sina, lakini kile nilicho nacho ndicho nitakupa. Akamwambia beba godoro, akamwambia simama na uinuke. Yohana alikuwa na pesa maana alikuwa mvuvi. So you cannot give what you don't have. Hello. Kuna mtu ananielewa kweli? You only give what you have. Ukiona pastor anasumbuka na ndoa, hawezi akaponya ndoa yako. Hata usipopiga makofi. Ameachana na bibi yake, my friend. Ameachana na bibi yake, ameoa mshirika. Alafu sasa ameoa mshirika, anakuambia ndoa zenu zipone. Aje, atakuoa next. Najua makofi imepungua, hata usipopiga makofi. Nisiposema ukweli, nitasema tu ukweli. You cannot give what you don't have. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor wako aombi. Aombi. Yeye kazi aombi. For example, aombi. Mnakutana Sunday to Sunday.
Alafu anakuambia atakuombea ubarikiwe. Masaa ya kuwa watchman katika the spirit alikuwa wapi? Because anybody who was set apart for the kingdom, the Bible says muwaombeni na kuheshimu wale wanaofunga usiku na mchana kwa ajili ya nafsi zenu. So unaweza ukawa kwa madhabahu ya mtu mwenye anakula na anakunywa, atatafuta scripture nzuri ya kukueleza ndio utoe akule, lakini ako less concerned na your spiritual life. Anakuambia pastor, niweke kwa maombi, anakuambia nitakuwekelea tu, ni kana kwamba kuna maombi mahali iko unawekelewa juu. Wapendwa, wakati imefika mfunguke macho, muanze kutafuta Mungu at a personal level. Tafuta Mungu at a personal level. Bwana besifa. Sikiliza. Nilikuwa mahali naombewa, sikatai, aliniombea, ananiombea. Nikirudi kwa nyumba, my wife ako hapa, natandika bibi mbaya sana. Nilikuwa na kanisa pale, ilikuwa rumu tatu. Tunatoka kwa service, nikifika kwa nyumba nawekelea mke wangu maslabu na nimetoka kuhubiri. Ninashindwa, kwani mke wangu ananiuliza, kwani unahubiri nini na unanichapa nini? Kumbe kuna pastor niko naye, kumbe anawanyorosanga bibi.